Kaole ilifanya mambo mengi makubwa sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vilifanya Kaole izidi kung'ara ni swala la wewe kufanya maamuzi ya kuweka kikundi cha vichekesho ndani ya Kaole cha Mizengwe. Hili wazo lilitoa wapi na kwa nini uliamua kuanzisha kikundi ndani ya kikundi?
Kwa ujumla, yani hadithi za kikundi cha Kaole zilikuwa ili kuleta msisimko, pia kulikuwa kuna aina ya uchekeshaji uliokuwepo ndani ya zile hadithi.
Mm.
Kwa hiyo sasa hizo hadithi zikawa zimeanza yani wale wapenzi watazamaji wale kama wakawa wanagawanyika.
Mm. Mhm.
Kuna wale walikuwa wanavutiwa na vichekesho ambavyo walikuwa wanaviona kwenye ile kundi, na kuna watu ambao walikuwa wanavutiwa na hadithi tu ya ile story ya mchezo yenyewe.
Mm.
Sasa baada ya kuonekana kuna vile vichekesho vina wapenzi wengi,
Mm.
ule uongozi wenyewe ukatoa ushauri, wakasema, je, wewe ndio msimamizi wa ile kundi, uweze ukatengeneza nani au wanaochekesha uchekeshaji huu, kwa sababu uchekeshaji huu wanaofanya unaweza ukatengeneza kipindi kikavutia zaidi.
Mm. Mm.
Kwa nini usifanye kitu kama hicho?
Mm.
Nikamwambia mimi naona inawezekana, ni wazo ambalo umenipa.
Mm.
Kwa cha msingi ni kwamba nini, nitaenda kuzungumza na wasanii kiasi fulani kuwapa wazo hilo, sio kwamba wao watoe maamuzi, lakini nataka nifanye kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Je, tutaweza au kinawezekana?
Mm.
Basi kwa hiyo uongozi ukaniachia muda. Basi nilivyoenda kuzungumza na wale wachekeshaji ambao wakati huo walikuwa wanatamba zaidi, walikuwa wanachekesha zaidi, walikuwa ni Max na Zembwela, ambao nao walikuwa kwenye hiyo tamthilia ya Jeff Hujaumbika, vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Hujafa hujaumbika. Mm.
Akasema hakuna shida.
Mhm.
Okay, wazo lilitoka kwenye uongozi, kwa nini wasifanye vichekesho vya dakika 15 vya studio?
Mm.
Nikakaa tukafikiria, nikasema kwa kweli wakuu wa yani vichekesho vya dakika 15, kwa sababu wao walitaka wawili tu, Max na Zembwela, wafanyie studio na cha dakika 15.
Mm. Mm.
Nikasema tutakuwa tufike mbali, tutaishiwa vichekesho hivyo. Kwa hiyo ni afadhali, ni vizuri walau tuongeze, iwe ni kikundi ambacho cha vichekesho cha watu 4 au 6, lakini tupigie nani, alafu kisiwe dakika 15, walau kiwe nusu saa au dakika 20, 25 hivi.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kaniruhusu nifanyishe kwanza interview ya wachekeshaji.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kulikuwepo kikundi kingine si Da Talent, kilikuwa inaitwa Da Talent.
Mm.
Kwa hiyo ndio huko walikuwepo kina Mkwele, akina nani Masele.
Mm. Okay.
Tukafanya nao kipindi kimoja, akaenda kaangalia, akaona kweli kichekesho kipo.
Mm.
Ndio pale akasema sasa, angalia wewe uwezekano kwenye hadithi yako utawatoaje ambao wanashiriki kwenye hadithi.
Mm.
Nikafanikiwa kuwatoa kwenye hadithi, nilipowatoa kwenye hadithi ndio tukaanza hiyo Mizengwe.